Yako kuhusu ile safari.
Alhamdulillah, safari.
Najua umesafiri safari nyingi, lakini je, tofauti ya safari hii ya haji na safari nyingine ni ipi?
Asalamu alaykum. Alhamdulillah.
Sheikh Yusuf. Naam. Naam, Sheikh Yusuf, kuanzia aje kutoka haji hatujaonana. Sasa nataka kuelezea tofauti ya safari zote zile alikuwa akisafiri na safari hii ya haji ni gani?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tulikwenda haji salama na tumerudi salama, alhamdulillah. Na katika safari zote kama alivyozungumza Abu Shuraim, safari zote hii safari ya pekee pekee hii Allah Subhanahu wa Ta'ala wa ametwita kwenda kwa viwanda vitukufu, viwanda kula ungiapo, yani ni neema, kula ungiapo ni wallahi watu utaka wende usirudi tena, ubakie kule kule. Manake wallahi kwenda kaburi la Mtume, kwenda mahali kwa maswahaba, kwenda yani Alkaaba ile kuitufu, yani Hajar al-Aswad, mahali pema, yani na mahali pema. Na wao walikuwa mashallah wale wenyewe pia ni wakundufu, manake kila mahali chakula, maji, nini, walikuwa wakishughulikia watu. Askari wana huruma, kuona askari wana huruma, askari kama Maka. Wallahi alhamdulillah, nimefurahi sana, na Mwenyezi Mungu atawajalia wasoenda Maka inshallah waende. Na ukitaka kwenda haji uende ukiwa na nguvu, manake hapana mchezo mahali pale, usio uende kuwa ni mzee. Wewe umekwenda haji ukiwa ni mzee, taka ukenda haji uwe ni shabab, una nguvu, kwa sababu kuna kazi, kuna kazi, kuna kazi. Alhamdulillah, kuna kazi. Ni lazima ukenda haji uwe na nguvu sana. Usikusubiri tena. Nawaambia kuna watu wana pesa wamekaa wasubiria. Hii ni ibada ya ngapi? Ya nne, ya tano ndio hiyo ya haji. Kwa wawezaye ni kuweza kila kitu, ni kuweza na nguvu, ni kuweza na kipesa. Sasa ukae miaka 60 70 ushakuwa mzee, ndio wataka kwenda Maka, nataka uende ukiwa na nguvu zako, ndio sasa utafaidi Maka. Maanake ni changamoto kubwa sana, lakini alhamdulillah. Naam.
Kwa upande wa pili, tukiwatia moyo wazee wa miaka 70, 60 Batistuta, wakiwa watakuwa wakifanya mazoezi, sitawasaidia kule.
Naam. Exactly. Kama mimi watu walinidharau sana kuona mtu mzima magoti kidogo, lakini nilipoingia kuzunguka Kaaba, basi jamaa wasema do bati uko vipi? Niko kuhusu alinisaidia ni mazoezi. Limenisaidia ni mazoezi. Kwa hivyo ni mazoezi, nimefanya mazoezi sana ndio itasaidia kwa mtu mzee. Lakini usiku kwa una mazoezi pale mpagumu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ajalie watu wote, mimi nataka watu wote waende, watu wote waende. Wallahi alhamdulillah, neema kubwa kabisa.
Kwa hivyo kwa vijana tufanyeni bidii kwa haraka tukaitekeleza amali ya haji. Kwa wazee msife moyo, mazoezi, ili ukipata safari kama hii mazoezi yako ya kusaidia katika kuitekeleza ibada ya haji inshallah.
Hakika.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.
Tutaonana inshallah.
Sawa.
Nimefurahi kupata maana kutoka uje siku ile pia hata zile ndege usiwahi. Hata zishaondoka watu. Tena niko busy sana. Nachelewa. Lakini sasa tumeonana tumepata.
Kuona nyumbani wiki nimetulia nyumbani na angalau alhamdulillah. Na jamaa wengi wananiambia tukuona kwa mwisho mshikilia kwanza. Kasema alhamdulillah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.